Jioni ya leo wacha tuchukue muda wa kufundishana neno la Mungu ambalo ni juu ya ugonjwa unaokula kanisa la leo. Kanisa la leo limekuwa na ugonjwa ambalo hata lenyewe halielewi ni ugonjwa gani unalikula. Mwanadamu anaweza ugua ugonjwa kwa muda mrefu, lakini asijue pasipo vipimo. Lakini baada ya vipimo waweza jua kwamba ni magonjwa mangapi yako kwa mwili wako. Vivyo hivyo kanisa la Mungu ambalo tuko nalo leo lina magonjwa mengi na ambalo limekataa lenyewe kutibu. Maana kuna magonjwa yanayotibiwa, lakini kuna mengine ambayo mtu husema hili nitaishi nalo. So Wakristo wa siku hizi wameamua kuishi na magonjwa makanisani pasipo kutaka yaondoke, pasipo kutaka yatibiwe. Na unapojaribu kutibu magonjwa hayo utachukiwa hata na watu wanaoongoza makanisa. Simaanishi ni wote wanaochukia kwamba ugonjwa wa kanisa usitibiwe, lakini wapo wengine ambao hawataki magonjwa yatibiwe. Kanisa la leo lafanya vituko huku likijua kwamba linafanya vituko, lakini linakuambia kwamba pale Kalvari yote yalikwisha. Siku hizi utakutana tu Mkristo anakuambia Yesu mimi alishanifia msalabani, haina haja mimi kutubu dhambi, haina haja mimi kushuka, maana Yesu ashashinda yote. Kanisa la leo ndio utakalokuta Mkristo anakuambia Bwana haangalii sura, haangalii mavazi, haangalii maumbile, anaangalia moyo. Lakini je, nikuulize swali, kama kweli Mungu anaangalia moyo tu, haangalii mavazi, haangalii sura yako, mbona akuumbe kwa mfano kwa sura yake? Na mbona Adamu alipofanya vituko akawa uchi, akajitambua kwamba yu uchi, mbona Mungu amtafutie mavazi na amuvike? Kama uchi wa mwanadamu si bora kwa Mungu. Yapaswa kanisa kujirekebisha na tuondoe magonjwa yanayotukula, ili tunaposema tunaenda mbinguni tuko na uhakika, kwa sababu ndio utashtukia. Ndio maana Yesu anasema wengi wameitwa, lakini wachache wamechaguliwa. Na wengine Yesu anasema namna gani? Tutalitumia jina lake, lakini mwisho wa siku hatuoni mbingu. So kanisa tujitahadhari, kuna kitu tumeruka nyuma ambacho hatutaki kuchunguza na kurekebisha, na vitu hivi ni vigumu sana kujua kwa washirika na kwa watu ambao tumeokoka. Ni mwanadamu mwenyewe anajua kwamba hiki ndicho Mungu anachosema ili apone. Wewe kama Mkristo lazima ujue mambo haya ambayo naenda kuyanena, kwamba unapoyafanya jua kwamba uko sehemu mbaya, licha ya kuwa una Biblia tano, licha ya kwamba uko na vitabu mbalimbali vya kusoma neno la Mungu, lakini unapofanya mambo haya ninayoenda kukufundisha, umepotea. Hauko katika njia unayoelekeza watu ama njia unayoiendea si sahihi. Na tusome katika maandiko, maana tumesahau sheria. Kanisa la leo limesahau sheria, linaimba tu kwamba yote yalikwisha, Yesu ashawapigania vita, na ili hali Yesu anasema katika sheria zile hakuja kuondoa hata nukta moja. Hata mbingu na dunia zikiyeyuka, hata mbingu na dunia zikiisha, Hata ulimwengu utakapoisha, hata nukta moja haondoi. Sheria zile zitabaki pale pale, na kwanza amezifanya kuwa kali, afadhali hata kwa Torati. Ingekuwa vyema sheria hizi zingerejeshwa huko nyuma, tungepona. Lakini kama ziko jinsi ambavyo Yesu Kristo ameziweka, sheria hizi ni kali mno. Unaposoma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 5 mstari wake wa 17, Yesu Kristo mwenyewe anasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiza. Kwa maana naamini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Kama Yesu anasema hata kama dunia itaisha, yote yatakapokwisha, hakuna hata nukta itakayotoka. Neno la Mungu huwa halipunguzwi wala kuongezwa. Ingekuwa linapunguzwa au kuongezwa, Yesu Kristo angeongeza maneno mengi. Fikiria mara mbili, unayeketi na kufanya vituko, ili hali unasema Yesu alikumalizia vyote msalabani. Go back, enda nyuma, soma sheria za Mungu. Turuke Mathayo 5 hadi Mathayo 5 mstari wa 21, tusikie jinsi inavyosema, maana twazijua sheria: usiibe, usizini, usiue, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, usitamani punda wa jirani yako. Tumefundishwa hadi matoleo, tumefundishwa hapo siku za Sabato. Hizo sheria zote, waheshimu baba yako na mama yako, hizo zote ni sheria ambazo zilikuwa kwa Torati, na hapa zinapigiliwa misumari ili kukua kali zaidi. Hebu tutazame na unifuatilie hadi mwisho wa kipindi hiki, utaelewa nini ninachokufundisha. Inasema, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu. Uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Imeandikwa usiue. Zamani watu walijua kwamba kuua ni kutoa uhai. Unapotoa mtu uhai amelala kabisa, hapo ina maana umeua. Lakini Yesu alipokuja akaiongezea, maana hili kuua watu hawakujua. Wengi walikuwa wamekasirikiana. Wengi unakaa na mtu kwa moyo umembeba. Mtu unakaa umebeba watu hata 20. Umebeba mke wako, umebeba mume wako, umebeba watoto wako, umebeba majirani, umebeba mandugu zako, umebeba watu. So Yesu akakuja akasema namna gani? Unapokuwa umekasirikia mtu, wewe inakupasa kuenda jehanamu, na hata haipaswi kutoa sadaka iwapo umekasirikia mtu. Mimi muda mwingi hata ukinikosea, I make, nafanya kila juu chini Kuondoa hiyo hasira. Siwezi kukasirikia. Naweza kujifanya mjinga nikuombe msamaha, but siwezi kukasirika. Why? Kwa nini wewe usitoe hasira moyoni mwako? Wakristo wengi hawabarikiwi kwa sababu unatoa sadaka ili hali umekasirikia mtu. Yule uliyemkasirikia hauwezi kubarikiwa, maana unafanya vituko. Hizo sadaka zinapita hivyo. Maana kuna sadaka za kutoa ukiwa na moyo safi. Ni kweli umetoa sadaka nzuri na nyingi, mbona hubarikiwi? Ni kweli watu wako wanaomba sana katika kanisa lako, mbona hamubarikiwi? Kwa sababu mwaomba Mungu kwa unafiki. Yapaswa kwenda kusamehe, alafu baadaye umuombe Mungu. Ndiyo Mungu amesema nijaribuni kwa matoleo. Na je, moyo wako je, umeutoa? Nitakufundisha siku nyingine, next service, maana ya hiyo inayosema nijaribuni kwa matoleo. You will see deeper meaning. I can write it down. For us to next time to meet, alafu tufundishane neno hili. Okay. Now next time tutafundishana, wacha tu tusiende hivyo. Unapokasirikia mtu usiwahi toa sadaka. Uadui wetu ni kati ya shetani na sisi. Sisi hatuna uadui kati ya yangu na wewe. Usiwe uadui kati yako na jirani yako. Usikasirikie mtu yeyote. Unapokasirika usijidanganye. Hata ijapokuwa utaweza omba maombi tangia asubuhi hadi jioni, tena jioni hadi kesho. Don't waste time. Dustbin hubeba uchafu hadi ikajaa hadi ikamwaga chini. So maombi yako yanaweza kuwa dustbin, yanaweza kuwa uchafu. Na watu wengi mtafika mbinguni. Mtafika huko halafu muonyeshwe dustbin ya maombi ambayo mmefanya duniani. Very big, very huge dustbin ziko huko mbinguni. Mungu anaweka tu. Kwa sababu umekasirikia mtu ili hali unajifanya unaomba. Don't waste time. Nenda ukamwombe msamaha. Kisha baadaye rudi utoa sadaka. Najua utaniambia haiwezekani, maana unajua umebeba ndugu zako, umebeba dada yako. Na ili hali wewe ni mwimbaji wa kwaya, ili hali wewe ni mhubiri, ili hali wewe ni kiongozi wa kanisa, ili hali wewe ni mshirika katika kanisa fulani, lakini umebeba watu zaidi ya wawili ama mmoja. Hao moyo wako unafaa kuchukia shetani zaidi na dhambi tu. Ukichukia shetani, Mungu hana shida na wewe. Lakini utakapoongeza mtu wa pili ambao ni ndugu yako ama dada yako ama mama yako ama baba yako ama mshirika mwenzako, what are you doing? Are you serious? Leave the church and go. Seek forgiveness and come back. Give your offering and you will be blessed. Okay, tumeelewa. Najua utanichukia kwa hili, na najua unanichukia kwa sababu injili yangu huipendi, lakini fanya hili, go back. Hata magonjwa ulionayo ni kwa sababu ya hasira tu. Umekasirikia watu ili hali unaomba Mungu akuponye. Leave anger and you will be free. You will be healed. You will be free. Acha hasira, utapona, utakuwa free.
Hautawahi kuwa na shida. Namba 2 inasemaje? Mathayo 5 mstari wa 27 inasemaje? Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Umesikia? Imeandikwa usifanye nini? Usizini. Zamani kama ungepatikana unafanya uzinzi, ungepigwa mawe hapo hapo na uishi. Maana ilikuwa ni sheria. Lakini Yesu Kristo anapokuja, maana alitazama akaona wengi huwa hawamupatikani. Wewe kama wewe hujapatikana, lakini umefanya vituko. Last year ulilala na wangapi? Hata this year, hata mwako mwezi hujaishi umelala na wangapi? Umefanya vituko lakini hukupatikana. So Yesu Kristo aliona si lazima upatikane, lakini mawe yako yatakuwa huko mbinguni. Usizini. Lakini Yesu Kristo anaiongezea, maana usizini ni kimwili, physically, practically kuna zini, lakini kuna mind, kuna kuzini kwa mawazo yako. Uzinzi unajaa hapa, maana kilicho ndani ya mtu ndicho hufanyika nje. Kile unachofanya ni kile kilicho ndani yako. Ukianza kulewa ni ulevi uko ndani yako. Ulevi ukiondoka ndani yako, wewe huwezi enda kwa pombe. Huwezi ficha pombe kwa mlevi. Lakini unapoondoa roho ya ulevi ndani yake, hata kama ukiweka pombe ataichukia. So kile unachofanya ni kile kilicho ndani, ndicho tunachokiona nje yako. So imeandikwa usizini. Lakini Yesu Kristo anasema unapotazama mwanamke, ama mimi naongezea, unapotazama mume wa mtu na kumtamani, hapo umeshazini naye. So wewe jifikirie, ndugu yangu, ni wake wangapi umetamani katika huu mji tunaokaa? Ni wanawake wangapi umetamani katika mji ule ulioenda? Umeenda Nairobi, umetamani wa Kikuyu. Umeenda Kisii, umetamani wa Kisii. Umeenda Migori, ukatamani Wajaluo. Umeenda Busia, ukatamani Waluhya. Umeenda Garissa, ukatamani Waria. Umeenda Turkana, ukatamani wa Turkana. Umeenda Mombasa, ukatamani watu. Ukatamani huko Wachonyi. Ukatamani huko watu. Ukaenda Tanzania, umetamani Wachaga. Umeenda huku ukatamani Wasukuma. Umetamani Wahehe. Mpaka wazungu walipokuja hata Afrika umewatamani. Wewe una roho gani? Utakapofanikiwa kufika huko siku ya hukumu, hata niwashangaze mnaonitazama. Siku ile Yesu Kristo atakuja kuhukumu ulimwengu. Kuna maana Biblia imeandikwa, unapolala na mtu wewe ni mwili mmoja. So siku ile Yesu Kristo atakuja kuhukumu ulimwengu, wanaume wengi utakuwa unakuta mstari umepangwa, unadhani ni watu wanakukaribisha mbinguni wakupigia makofi. Watu wamesimama kwa sababu yako wakupigia makofi, unaambiwa hawa wote ni wake zako. Ewe mwanamke ambao umetamani waume sijui wangapi, utafika mbinguni utakuta wanaume wengi hata wenye ukumbuki ulitamani, wote wamepanga line, hao wote ni waume zako. What will you do? You will be surprised. Umeishi duniani na mke mmoja, lakini mbinguni utakuwa na wanawake labda zaidi ya 1000. Utakuwa solo, unashinda Solomoni Utakuwa na mipango ya kando. Mke wako atakuwa anashangaa hao wote ni wake wa bwanangu ama nini, lakini wote watakuwa wake zako. Kataa dhambi ya kutamani. Maana hata nami nalitamani wanawake kitambo, nikateseka, nikateseka, nikatafuta mbinu ya kushinda. Lakini nilipofanyiwa, nilipoombewa na pastor wangu nilipona. Siogopi kukuambia. I can tell you that nilikuwa kwa hiyo problem and I know nilitamani, but for now about 3 years sasa siwezi tamani mwanamke. Hiyo mambo yaliisha. So go back. Wale wanawake wote umetamani, enda tafuta mchungaji wako akuombee. Na iwapo wewe ni mchungaji unatamani wanawake, tafuta mchungaji mwingine anayekuzidi kiwango, maana dhambi kama hii huwezi kuiripoti kwa mtu unayeshinda. Maana na mimi niliripoti kwa mke wangu hakunisaidia. Nikajaribu kufanya maombi ili kitu hii niishinde, nisitamani wanawake, haikuwezekana. Kuna dhambi hazifanyiwi maombi. Kwanza ukifanya maombi kwa hizi za kutamani wanawake, utashangaa unatoka kwa maombi, mwanamke ako hapo na mtamani hapo hapo, ukiwa umefunga na ukiwa na njaa. So enda tafuta mtumishi anayejua mambo haya na ambaye hana hiyo roho ya kutamani. Utakapopata huyo mtumishi takuombea, ama hata mimi tu naweza kukuombea na itaondoka, haitabaki, kwa sababu na mimi niliishinda. Nilichokishinda hata mimi naweza kukuombea na kikuondokea. Acha kufuata wanawake. Kila mwanamke unatamani, kila mwanamke unaona unatamani, kila mwanamke unaona ni unatamani. Wote hawa, kuna wembamba, kuna wanono, kuna wafupi, kuna warefu, lakini wote umewajaza kichwani pako. Una nini? Ndio haufanyi uzinzi, hauendi kwa baa, haulali na mtu, lakini kwa mawazo yako huu unalala nao kila wakati. Ndio maana wewe ni mtumishi, lakini unaota ndoto za uzinzi usiku. Hao wanawake wanatoka wapi? Kwa sababu ya mawazo yako unatamani. Umetamani mpaka majini wewe. Wacha kutamani. Mungu akuponye na Yesu Kristo akuponye leo hii, maana huku unajua. Anza kufanya tofauti na hiki ninachokufundisha, uone kama hutafanikiwa. Hizi tamaa unazotamani, ndio maana mafuta yamekuishia. Maana ulikuwa wewe ni muombaji mzuri, lakini kwa sababu ya kutamani umekatwa. Ulikuwa wewe ni mwimbaji mzuri, ndio haufanyi uzinzi, lakini kwa sababu hii ya kutamani tamani, mafuta ya uimbaji yametoweka. Wewe ulikuwa mhubiri mzuri, lakini kwa sababu umetamani, mpaka umetamani kondoo zako, sasa mafuta yamekuishia, utanyonywa. Wacha kufanya hizi, unasema kwa sababu sijalala naye Mungu hawezi kunihesabia makosa. Makosa yako pale pale, na hakuna dhambi kubwa wala ndogo. Epuka hivi vituko vya kutamani, maana unaona na unatamani. Mwingine hata unatembea na mkeo, lakini unaweka shingo nyuma, kila mwanadada unayepitana naye unamtazama, unatamani ufukuze mkeo, lakini kwa sababu umeamua kutembea naye huwezi kumfukuza, unamezea tu. Lakini mke wako angefunguliwa macho ya kiroho aone yale unayoyafanya kwa mawazo yako, angekushtuka. Na wewe mwanamke vivyo hivyo, umetamani wanaume wa wengine. Hivi huyu naye mtamani aliye na kitambi atakusaidia na nini? Huyu mwanaume ambaye unatamani mwenye hana kitambi atakusaidia na nini? Aliye na pesa atakusaidia na nini? Chunga ndoa yako, tamani mumeo, tamani mkeo. Tengeneza mkeo akuwe ile level. Kama ni nini, weka yeye chips, atanenepa. Kama ni kunenepa amenenepa, unamchukia, unatamani wembamba, mpe stress kidogo, atarudi ile level unataka. Live Maisha yale unapenda na mkeo, acha kutamani wa wengine. Kama ni nywele umependa, peleka mkeo saluni, mnunulie nguo nzuri. Wacha kuenda kupeleka mama nasongea 50 bob, alafu unasema apendeze kama mtu amesukia shilingi 2,000. Hawezi fanana. Mke wako amenunua hapa manguo ya 50-50 ya kuchagua, wanasukumana na wamama wengine hapo, eti ya bei rahisi, ya bei rahisi. Mwingine ameenda kutoa nguo za kuhangiwa, nguo inashikwa na kijiti inashushwa, nao huku anang'ang'ana na kumi kumi. Mama unavaa blouse utafikiri haina shingo, utafikiri amejirushia kanga, na mwingine amevaa dress nzuri ya 2,000. Mnalingana na mtu wa kumi kumi. Rudi nyumbani, rembesha mkeo, waache kutamani wake wa wengine. Na wewe unajidanganya kwamba ni mtumishi, na wewe unajidanganya kwamba unaenda kanisani kila Jumapili. What kind of life you are living in Christianity? Tuende nyingine kwa sababu ya wakati. Mathayo 5 hiyo mstari wa 33 inasema, 31, 33, 32. Katika mstari wa Mathayo 5 mstari wa 31, mstari wa 31 inaongelea juu ya talaka. Watu wengi mmepatiana talaka ambazo hata Mungu anawashangaa. Wacha tusome. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Ni vijana wangapi saa hizi sasa mumeacha mabibi zenu kwa upumbavu tu, kwa ujinga tu? Kwa nini Yesu Kristo anasema kwamba uache mkeo kwa uzinzi, na ilihali tena anasema kwamba yule atakayemuoa anafanya uzinzi? Kumaanisha kwamba japokuwa umekosewa namna gani, japokuwa tumeshika mkeo kwa uzinzi, yapaswa umsamehe. Ndio maana hawezi kuolewa, maana hata anayemuoa anafanya uzinzi. So mumeo msamehe. Ni mara ngapi sisi wanawake wakitushika wanatusamehe? Mimi sijawahi shikwa, lakini mbona wewe uliwahi shikwa na akakusamehe? Ama mkeo ni mara ngapi alijua kwamba unatembea na mke mwingine, lakini huwa anakusamehe? Na si hata ulioa mke mwingine, mbona alikusamehe na unaishi na huyo mke? Wewe mwanaume, kuwa na msamaha, samehe mkeo, ishi maisha matakatifu. Maana kuna ndoa nyingi zishapatiana talaka. Utaona watu wanaishi pamoja, lakini ni talaka takatifu. Maana kuna watu wanaishi katika nyumba zao, wanaingia nyumba moja wanalala, lakini hawa watu wanaishi kama wapangaji wawili waaminifu, ambao mwisho wa mwezi ukifika hawaulizani rent, hawaulizani, hawapigani juu ya rent, wanalipa pole pole kwa kuelewana. So hawa ni wapangaji wawili watakatifu. So ishi na mkeo kama rafiki yako, wacha kuchukia mwenzako. Jinsi alivyo ndivyo ulivyompenda, na kama amechange, wewe ndio umembadilisha. Kama mume wako amechange, wewe ndio umembadilisha, kwa sababu kama angekuwa Hangekuoa, hangebadilika hivyo. Kama huyu mke wako haungemuoa, hangebadilika hivyo. Hiyo shape unayoona unasema sio type yako, kama hungemuoa akae vile alivyokuwa msichana, angekuwa salama. Sasa mbona leo hii unamuacha kwa sababu ya shape? Mtu amekunyonyeshea matoto matatu ama mawili, unahitaji matiti yasimame. Matiti haiwezi simama, ni matoto yako yalikuwa yanavuta. Kwanza yalikuwa yananyonya hivyo, mama anaishiwa na nguvu. Ili hali unataka matiti ya mama yasimame. Eti unasema matiti yameanguka, natafuta saizi yangu. Leave that. Jua wewe ndio mwenye kuleta hayo. Kama ungeamua muoe na mkae chumba kimoja na msifanye lolote, huyo angekuwa tu msichana na matiti angesimama tu hivyo hivyo. Lakini kwa sababu yamevutwa, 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 ndio maana amekuwa hivyo. So waache kumkataa mkeo kwa makosa. Shamba linalolimwa huwa linabadilika. Hakuna shamba linalolimwa hata kama lina mbolea gani huyeyuka. Lakini linapoyeyuka, mkulima ni mbolea anaongeza ili shamba lake lisiharibike, lizidi kuleta mazao mazuri. Nawe mkeo akiyeyuka, ongeza mbolea ili alete matunda mazuri. Nawe mumeo akibadilika, ongeza mbolea ili alete matunda mazuri, ili ndoa yenu ikakue kila siku. Tena mstari wa 33 inasema, tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo, ila mtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu. Wakristo wengi siku hizi ni waapaji kweli kweli. Utashtukia mtu anaapa chini ya udongo, anaapa huko juu, anaapia mtoto wake, anaapia sijui nini wake. Jamani, tuache hizi mbwembwe. Tuacheni vituko wa Kristo. Unaapia vitu ambavyo kweli unajua hata ni uongo. Unaambiwa fulani, wewe ndio umenena hili, haki ya Mungu, haki sijui nini. Hiyo yote unasema ni ya nini? Wacha vituko. Hivi viapo vingi, siku moja nitachukua muda, maana hili ni somo kivyake ya kuapa. Naweza kuchukua hata siku nzima kukufundisha juu ya kuapa, matatizo yake, uzuri wake, kila kitu kuapa kunaleta, na vile inakuaffect hata kwa familia. Maana umeapa sana. Na chochote unachokulia kiapo lazima kitimie. Umesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jicho kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie na la pili. Mtu anayekupiga mgeuzie shavu la pili. Inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba sio kupigwa, maana naweza nisikupige. Lakini je, iwapo hata nitachukua kitu chako, kwa mfano nimeiba, nimekuja kwako, nimeiba viatu vyako, yapaswa huyu mtu kwa sababu ameiba viatu, mpe na socks. Yapaswa huyu mtu kila alicho Fanya mpe complete ili aridhike. Mtu akikutusi haitakiwi kulipisha tusi, mnunulie na soda, ambia kunywa. Wacha fitina, wacha vituko, usifanye vitu za kulipanisha. Maana binadamu wengi siku hizi wanafanya vitu vya kulipanisha. Yale mambo yote unafanya kwa kulipanisha ndio yanakuondoa kwa Mungu. Mengine achia Mungu afanye. Maana itakuwa vyema zaidi utakapoachia Mungu afanye. Sasa hebu ona unapoenda kupigana na mtu kwa sababu amekuchokoza, shetani naye anafanya unakaliwa, unaaibika. Maana umejichukulia hatua wewe mwenyewe. Sasa shetani naye anaamua kukuaibisha mtu wa Mungu, aone jinsi utakavyoaibika. Ona tangi ulipotusiana na yule mama kwa kijiji, ona vile maisha yako yamekuwa. Ona tangi uchukue panga kwa ajili ya mzee mwenzako, ona jinsi ulivyokuwa. Nani ameaibika? Ona hata siku hizi umeacha kanisa kwa sababu ulifanya vituko vya kulipisha. Wacha vituko, rejea, shuka. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. How many times umeombea adui yako? How many times umeombea adui yako? Ushapata mtu anakuchukia ukamwombea? Ushapata mtu anakuchukia ukamwombea? Ushaombea jirani yako mwenye anakuchukia? Maana wengi wetu twajifariji, ila tunawachukia majirani wetu ambao tumewaita ni adui. Marafiki ambao walikuwa marafiki tumegeuza tumeita maadui. Adui yetu ni mmoja tu huku duniani, Shetani. Lakini unapochukia mwanadamu mwenzako, umemchukia Mungu. Kaa ukijua kwamba adui yetu ulimwenguni ni Shetani. Huyo ndugu yako uliyemchukia mwenye hamuongei, huyo ni Mungu. Na tangu ulipoanza kumchukia hauendelei. Huyo dada yako ambao umemchukia, huyo ndio Mungu. Hao majirani wako ambao umewachukia, hao ndio Mungu. Maana Biblia imeandikwa kwamba utawezaje kumpenda Mungu usiyemwona ili hali ndugu yako ama jirani yako humpendi? So unaponichukia mimi, umemchukia Mungu aliyenipenda akaniumba. So japokuwa utashika Biblia, utahubiri, utafanya nini, utaomba, utafanya maombi, lakini juu umemchukia Mungu. Watu watasema unaomba sana, lakini shetani atakuja tu na kusema licha ya maombi yako, anaweka question mark, why? So unaponichukia, unachukia Mungu. Ninapokuchukia, nimechukia Mungu. So mwenzako ndiye Mungu unayemuona kwa sababu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, huyo ndio Mungu. So usiwahi mchukia. Maana nimesikia kuna misemo inasema Kwani nakubembeleza wewe ndio Mungu wangu? Kwani nakufuata wewe ndio Mungu wangu? Usichukie mtu, sababu huyu unayemwona ndiye Mungu. So love people. Penda majirani wako, penda wanaokuudhi, maana hao wanaotuudhi ndio wanafanya tunahubiri. Hao wanaotuudhi ndio wanafanya tunaomba. Hao wanaotuudhi ndio wanafanya kanisa liko. Hao wanaotufanyia vituko ndio wanafanya tuokoke. Hatuwezi kuokoka kama hakuna changamoto, hatungependa. Hao wanaotuudhi ndio wanafanya tujue kuna Mungu anayejua vita. Na rafiki yako anapoteseka ama ni adui yako anapoteseka, usiseme ni Mungu amempiga. Just go and greet him. Nenda ukamjulia hali, nenda ukambariki. Jirani yako asiwahi lala njaa, alafu unasema ni unapenda Mungu, una chakula na hujai mpea chakula na jirani analala njaa. Asubuhi wewe si wamwaga chini chakula na jirani yako amelala njaa. Why? Mbona hujai mpea chakula? So umeshiba tu, Mungu akiwa anakuangalia tu ukishiba. Wacha kuchukia jirani yako. Acha kuchukia wanaokuchukia. Unapopata hata mtoto wa mtu anayekuchukia, mnunulie kitu, mpeka kitu. Atakapofikisha ripoti huko, watashangaa na Mungu atakubariki. Kwa sababu ya muda nitakuwa tunakatakata, lakini rejea. Acha unafiki. Unaenda kanisani unasema unaomba Mungu, unapiga magoti, unatoa machozi, unafanya vitu kwa, lakini unapoacha mlango wa kanisa, wewe ni shetani. Usiokoke kwa masaa 3 unayokaa kanisani. Eti leo nilikuwa kanisani. Mwingine utasikia anasema ingekuwa si eti naenda kanisani ingekuwekea dawa nikuue. What God are you praying? Unaomba Mungu gani? Kama uko na uwezo wa kuwekea mtu madawa muue. Kama unaenda kwa waganga, unaomba Mungu gani? Wewe rejea kanisani. Wacha vituko, wacha unafiki, acha mbwembwe, acha pretending. Maana tukilia mbele ya watu, hizo ni mbwembwe. Umenichukia na ile hali unalia, unatoa machozi mbele za Mungu, hizo ni mbwembwe. Maana umenichukia mimi, umechukia Mungu. Hebu tazama ni wangapi umechukia. Kesho tunapoanza siku, nenda ukaombe msamaha. Nenda ukasamehe majirani zako. Enda ukasamehe wale ambao umewaita ni maadui. Pigia dada yako simu ukamwombe msamaha hata kama alikukosea yeye. Pigia ndugu yako simu umwombe msamaha hata kama alikukosea yeye. Na hata kama ni wewe ulikosa, muombe msamaha. Jumapili itakapofika, ukikanyaga madhabahuni pa Mungu, hauna yeyote anayekudai, hakuna unayemchukia. Na hiyo siku ukiomba Mungu, hata usipige kelele. Mwambie tu Mungu, timiza hitaji langu, utatimiziwa tu. Utatimiziwa tu. Utatimiziwa tu. Amen. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Najua utasema amina, maana kuna mambo magumu ambayo nimekuambia. Lakini nenda ukasamehe yule aliyekukosea. Msamehe. Wacha kuita ndugu zako maadui. Hebu fikiria, kama wewe Mungu angekuchukia, nani angekuokoa? Hivi unafikiri dhambi zako ni nyepesi? Hizo dhambi zako nani angezibeba? Kama huwezi kusamehe, kama huwezi kumpenda ndugu zako ama ndugu yako ama dada yako, kama huwezi kumpenda, wewe nani angekupenda kuokoa? Huyo Mungu unayejivunia, huyo Yesu Kristo unayemuimba kila siku, si wewe amekusamehe?
Mbona hujasamehe? Yeyote anayetaka msamaha, naye moyo wake kuwa wazi kusamehe. Utakapokuwa wazi kusamehe, utasamehewa bila gharama yoyote. Lakini Mungu anatafuta mbinu za kukusamehe, hakusamehe sababu wewe huwezi samehe wengine. Kwa sababu wewe huwezi samehe wengine, Mungu anatafuta njia ya kukusamehe, inakosa. Ndio maana umeokoka miaka 20 iliyopita, miaka 10, miaka 5, bado maisha yako pale pale. Maana mizigo ni yako wewe. Yesu Kristo anasema leteni mizigo yote mizito kwangu, nami nitawapumzisha. Lakini kuna watu wameokoka wakiwa wamebeba mizigo yao, wamekatalia, wanasema Yesu, twende na safari, lakini mizigo ni yangu, mizigo yangu sikuachi. Achilia mizigo, achilia rafiki zako, achilia majirani wako, achilia ndugu zako, achilia baba yako, achilia mama yako, achilia familia ya mkeo, achilia familia ya mumeo. Penda watu hao katika jina la Yesu Kristo, utakuwa salama. Mizigo yako itapumzishwa, utapona magonjwa, utapona kila kitu, utakuwa salama na utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Nyingine inasema tena, mkiwaamkia ndugu zenu tu, mtatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, zao hawafanyi kama hayo? Wakristo ndio tuko na vituko. Unakuta utamtenga mwingine kwa sababu hamsali pamoja ama mmekosana, utamtenga. Leave that. Love your neighbor. Penda mwenzako, timiza sheria ya Mungu. Sawa? Basi wewe so until this time, najua umejua mambo yanayokusumbua na ugonjwa unaokula kanisa. Kanisa la leo limekuwa ni kanisa ambalo halitaki kufuata sheria, zile sheria ambazo Yesu Kristo aliweka. Najua sijazisoma ziishe, nimesoma baadhi yake. Nimesoma sheria 1, 2, 3, 4, 5 tu. Sheria 6. Nimesoma sheria 6 ambazo hata unazijua. So zimebaki 4. 4 ni uheshimu baba yako na mama yako, usitamani nyumba ya jirani yako. Kuna zingine, usishuhudie uongo, maana kanisa lenyewe limejaa uongo siku hizi. Hata mahubiri yetu ni ya uongo, tunawafariji tu. So tumekuwa hivyo, lakini naomba Mungu wetu atuondolee hizi, tuikumbuke sheria, tuende katika hiyo sheria, naye Mungu atatubariki, naye Mungu atatuongoza, naye Mungu hatatuacha. Maana yale tunayoyafanya kwa mawazo yetu haimpendezi. Turejelee neno la Mungu, tushike sheria. Tutakaposhika sheria tutakuwa salama. Hatutasema kwamba yote yalikwisha, ni ilhali tuko na taabu. Mungu wetu wa mbinguni husamehe. Mahali ambapo umekosea, mahali ambapo uko najua, tafadhali rejea uokoke. Achana kuzini, acha kuiba vitu vya watu. Maana kanisani ndio tumekuwa wezi. Kuna wizi wa aina mbalimbali. Nitakuja kufundisha neno hili juu ya wizi.
Nitakuja kufundisha juu ya hiyo sheria ya usiibe na itakusaidia zaidi. Acha Mungu wetu wa mbinguni atubariki mahali ambapo tumekosea, atusamehe. Na kama umepata ujumbe huu, ufuatilie na tenda nao neno, omba Mungu akusamehe. Haijalishi wewe ni kiwango gani, hata kama wewe ni mtumishi mkubwa, lakini mambo haya huwa yanakukuta. Tafadhali, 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 shuka chini urejee kwa Mungu. Unaweza ukanipigia simu iwapo kuna tatizo lolote linakusumbua kuhusu hili. Nambari yangu huwa iko hapo kwa runinga, inaonekana tu, na kama huwezi kuona vizuri, naweza kukusomea namba 0701259676. Kwa Kiingereza 0701259676. Mungu akubariki, akubariki, akubariki. Kapokuwa unapiga simu hiyo, you can request. Unaweza niuliza swali lolote, takujibu tu. For any question, takusaidia. Mahali ambapo nitaongozwa na Roho wa Mungu, nitakusaidia. Mahali ambapo itahitaji tuombe, tutaomba tu. Maana kuna sehemu za kuomba, kuna sehemu za kusaidiwa. Sasa tumkamilishe kipindi chetu, na until next time, Mungu wa mbinguni akubariki, akubariki. Shalom, shalom, shalom. Ndoa yako ikapone, mawazo yako akapone, moyo wako ukapone, samehe watu ukapone zaidi, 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 zaidi. Thank you, thank you. Nimekuwa wako Samuel. Mungu akubariki.